Niliona Mildred Otuoma ameweka post akisema ati kama heaven ingekuwa na mlango angeingia heaven aende aongee na bradhake, ati heaven ingekuwa na sijui ngazi, sijui akia na ng'ona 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 ng'ono akia ni o ni ati ningeenda niambie my brother ati my brother does not nini hajakosea mutu. Woi, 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 woi. Hata mi natafuta hiyo geti ya heaven nikapate bwanangu huko, eh? Hata mi natafuta hiyo gate niende nikaongee na nani, eh? Yaani ati unasema ati tunafaa kuacha Otuoma. Tunawacha Otuoma kwa nini? Sa ile unasema Otuoma awachiliwe, ambia your sister in law Kinyongi mistress, the female version of Big Daddy, mwambie awachane kuguza mwanaume wa watu. We Mildred, vile Rachel alikuwa anatusi mume wangu, ulimuongelesha? Ulimuongelesha? Ulimkataza? Eh? Ulimkataza? Vile Kinyongi Promax hukumkataza kwa sababu unakula pesa saa hii, si mnakula pesa? Si unakula pesa? Si ni pesa imefanya you've lost your dignity. Your family has lost your dignity. Mnakula pesa zenye watu waliwachangia hapa kwa TikTok. Sasa mnaona Nyakimirwa anafanya vitu zenye ati mtoto wenu anaguzwa. My friend Mildred, sijaleta Otuoma vizuri. Nitamleta na nimtolee hizi manguo zote mpaka nimweke na mboro yake hapa akihang upside down. Ni mimi nitafanya hivyo. Umesikia? Watu wakiamua kukoseana heshima, tunakoseana heshima vizuri vilivyo vile inafaa. Tumeelewana wa watu. We Mildred, vile Rachel alikuwa anatusi mume wangu, ulimuongelesha? Ulimuongelesha? Ulimkataza? Eh? Ulimkataza? Vile Kinyongi Promax hukumkataza kwa sababu unakula pesa saa hii, si mnakula pesa? Si unakula pesa? Si ni pesa imefanya you've lost your dignity. Your family has lost your dignity. Mnakula pesa zenye watu waliwachangia hapa kwa TikTok. Sasa mnaona Nyakimirwa anafanya vitu zenye ati mtoto wenu anaguzwa. My friend Mildred, sijaleta Otuoma vizuri. Nitamleta na nimtolee hizi manguo zote mpaka nimweke na mboro yake hapa akihang upside down. Ni mimi nitafanya hivyo. Umesikia? Watu wakiamua kukoseana heshima, tunakoseana heshima vizuri vilivyo vile inafaa. Tumeelewana? Na nitaleta mpaka mama yako hapa, kila mtu, kwa sababu Rachel hana watoto, mimi naendea kila kitu yake. Mnataka nilete nini? Kifagio ama kiti ama hizo viti zenu ziko kwa nyumba hiyo, nyumba yenu hiyo yenye iko hapo Mbotela? Siwezi leta hizo, mimi nawaleta nyinyi. Hata we Mildred nitakuleta, kwani ni kesho. Kila kitu ambayo iko na uhusiano na Rachel nitaleta. Hivyo ndo vile iko. Ni nini?
Na mtu akuja hapa kuniambia ati oh, ati nao Rachel amenyamaza unaongea. Ah, ah. Mi pia nilinyamaza siku 4 akiongea. Kwa nini mimi nisiongee sahi? Si alinyamaza. Sitacheza na wewe. Kaa hapo na ukae polepole usikize kitu nataka kusema. Ehe. Nani huyu anasema hapa? Hebu ngoja nisome comment ingine hapa. Anasema ati lakini D umeenda sana, God will never forgive you. Ah, where was your God when my children were being put on Facebook? Where was your God? God wako alikuwa wapi? Huyo God wako alikuwa wapi watoto wangu wakikuwa trolled wakiwekwa kwa Facebook? Alikuwa wapi? Hebu niulize huyo God wako. God wako alikuwa wapi Rachel akisema nikatafute matanga ya kaburi ya bwanangu? Yeah? Where was your God? Wama this God of yours just works only when it is for some people. Haya, kuna uongo ingine mmekuwa mkipeddle hapa kwa platform ati mimi nilikuwa ninachamba Rachel. When did I chamba Rachel? This is what I said ati Diana style up. Na style up juu babu bwanako anafaa kuja kunitomba. Kuna uongo mnaongea hapa kwa platform ati nilichamba Rachel. The time when I talked to Rachel, niliongea juu ya Rachel, Rachel akileta bwanake akifanyiwa blood work na mwanadamu zilikuwa zinaonekana kwa kamera. Nikasema kuleta bwana yake kwa kamera akifanyiwa hizo procedures is unnecessary, a protect privacy ya bwanake. Na nikasema Rachel anaweza kuchangiwa hata before alete bwana kwa kamera watu waone hizo madamu. Na nikasema hiyo ni tabia ya watu wenye wakomboka. It's like a pity seeking tactic. That is what I said. Nilimchambia wapi hapo? And then the next time I said, na nikasema ati wanasema ati Rachel alikuwa anasema ati nilisema bwanake atakufa. Na kwani hukujua bwanako atakufa? Si madanini? Madaktari walishakwambia ugonjwa ambayo bwanako ako nayo lazima atakufa ama? Hukujua? If the doctors told you, mbona hujachamba madaktari? Madaktari si walikuambia? Mbona hukuwachamba? Ha? Ala? Madaktari si walikuambia bwanako atakufa, mbona hukufungua live wachambe? Ndimi ndio unakuja kunichamba. Peter Kioi si alikuambia vitu mingi sana, ni mimi ndio unakuja kunichamba mimi? Ama? Ati anasema nilimchamba. Ati OTUOMA alikuwa anasikia uchungu akipita akisikia vile unamchamba. Nilikuchamba wapi? Me, I only told you the truth. Hakuna mahali nimewahi kukuchamba. Si ungefungulia madaktari? Eh? Ungefungulia madaktari live wachambe. Ati oh, mimi ati OTUOMA alikuwa anasikia uchungu. Mimi ndio utasema mimi nikiongelelea OTUOMA, OTUOMA anasikia uchungu. Na wewe ulikuwa unatombwa mbele ya OTUOMA. Si OTUOMA alikuwa anawekwa kwa kiti kama nini cushion na unatombwa mbele yake. Ala? Si upudhi ni donge ni nyamie mbele puth. Donge chuo ne ng'othi e mbele chuori. Hala? Donge ni ng'othi e mbele chuori ni. We OTUOMA, ongea haraka haraka useme hapa. Niambie nisikie, mimi nitakusikia. Ezekiel, ni ukweli ama uongo? Donge ni ng'otho chiegi e mbele ni Ezekiel? Eh? Sijasikia, sema tena. Oh.
Yes. Ati alafu unakuja hapa kuniambia ati Ezekiel alikuwa anasikia uchungu juu nimeongea ati uache kumweka kwa kamera kama anafanyiwa procedures za hospitali. So mimi hapo nilikuwa na mchanga chamba, lakini wewe kutombwa mbele yake akiwa mgonjwa kwa nyumba akusikia uchungu, si ndio? Eh? Nyamaza hapo we kiwete, usiongee, kwa sababu unajua watoto wangu wako kwa mtandao juu yako. Umesikia? Usiongee, nyamaza tu hapo, usiongee. Nikikwambia uongee ndio unaongea. Iwinjo? Eh, haya. Ati nitoe nani? Haya. Niliona Mildred OTUOMA ameweka post akisema ati kama heaven ingekuwa na mlango angeingia heaven aende aongee na bradhake. Ati heaven ingekuwa na sijui ngazi, sijui akia na ng'ona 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 ng'ono akia ni o ni ati ningeenda niambie my brother ati my brother does not nini hajakosea mutu eh. Woi, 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 woi. Hata mi natafuta hiyo geti ya heaven nikapate bwanangu huko. Eh? Hata mi natafuta hiyo gate niende nikaongee na nani. Eh, hmm? Yaani ati unasema ati tunafaa kuacha OTUOMA. Tunawacha OTUOMA kwa nini? Sa ile unasema OTUOMA awachiliwe, ambia your sister in law Kinyongi mistress, the female version of Big Daddy, mwambie awachane kuguza mwanaume wa watu. We Mildred, vile Rachel alikuwa anatusi mume wangu, ulimuongelesha? Ulimuongelesha? Ulimkataza? Eh? Ulimkataza? Vile Kinyongi Promax hukumkataza kwa sababu unakula pesa saa hii. Si mnakula pesa? Hmm? Si unakula pesa? Si ni pesa imefanya you've lost your dignity. Your family has lost your dignity. Mnakula pesa zenye watu waliwachangia hapa kwa TikTok. Sasa mnaona Nyakimirwa anafanya vitu zenye ati mtoto wenu anaguzwa. My friend Mildred, sijaleta OTUOMA vizuri. Nitamleta na nimtolee hizi manguo zote mpaka nimweke na mboro yake hapa akihang upside down. Ni mimi nitafanya hivyo. Umesikia? Watu wakiamua kukoseana heshima, tunakoseana heshima vizuri vilivyo vile inafaa. Tumeelewana? Na nitaleta mpaka mama yako hapa, kila mtu, kwa sababu Rachel hana watoto. Mimi naendea kila kitu yake. Mnataka nilete nini? Kifagio ama kiti ama hizo viti zenu ziko kwa nyumba ya hiyo nyumba yenu hiyo yenye iko hapo Mbotela? Siwezi leta hizo, mimi nawaleta nyinyi. Hata we Mildred nitakuleta, kwani ni kesho. Kila kitu ambayo iko na uhusiano na Rachel nitaleta. Hivyo ndo vile iko. Ni nini? Na mtu akuja hapa kuniambia ati oh, ati nao Rachel amenyamaza unaongea. Ah ah, mi pia nilinyamaza siku 4 akiongea.
Kwa nini mimi nisiongee sahi? Si alinyama, nilikuwa quiet for 4 days. I was quiet for 4 days akiongea akinichamba. Ala? So kwa hivyo huwezi ukakuja kuniambia ati ni, na by the way guys, ule mwanaume mwenye anaitwa huyo Steve Omedo, Rachel alifukuzwa kwa hiyo boma mchana. Alikuwa anaishi na huyo bwana yake alikuwa mwizi by the way. Take note of that. Steve alikuwa mwizi. Sawa, Nyakimirwa alioleka na mwizi na hata akashikwa akapelekwa industrial area. Hiyo time yenye alishikwa akapelekwa industrial area, ndio mama ya huyo mwizi Steve akaamua enough is enough, haezi ishi na huyu mwanamke, akaenda akamtoa kwa hiyo nyumba yenye walikuwa wameishi. Walikuwa wameishi kwa nyumba kama nini, unaonanga zile I have told you na narudia tena, Rachel is a child of poverty. So walikuwa wameishi kwa nyumba ya mabati, hizi mabati zenye zinatengenezwa na madebe za Kimbo huko vitongoji juni, room moja. Hizo walikuwa wameshikanisha mabati za nini hizo debe debe za Kimbo na nani na cowboy. Sijui ni Kimbo, sijui ilikuwa ni Kimbo ama ni hizo debe. Hizo madebe zilikuwa zini gani? Guys, hizo madebe zilikuwa gani? Kule time watu walikuwa na mabati ya biba hiyo ehe. Yeah, mtu amekuja kuniuliza, so what do you want? I want death. Yep, that's what I want. Yeah, hizo mabati hizo.